Kwenda kuwasimika viongozi wa idara. Wakati huu naomba mkutano wote tusimame, tunakwenda kumkaribisha askofu mkuu.
Wapendwa wateule wa nafasi za wakurugenzi, makamu wakurugenzi, makatibu, watunza hazina wa idara taifa, viongozi wateule wa kitengo cha kuratibu maombi ya kanisa la nchi na viongozi wateule wa kamati ya kuratibu uanzishwaji wa idara ya muziki na sifa. Sasa napenda kuwauliza mbele za Mungu na mbele za baraza hili la uangalizi na kanisa lake takatifu. Je, mnakubali kupokea wajibu wa uongozi katika nafasi hizo ambao utawalazimu kusimamia na kuongoza idara, kitengo na kamati husika kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, mtakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa letu hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa mnakubali, semeni kwa sauti na kwa kumaanisha, ndiyo tunakubali na Mungu atusaidie.
Ndiyo tunakubali na Mungu atusaidie.
Tena
Ndiyo tunakubali na Mungu atusaidie.
tena,
Ndiyo tunakubali na Mungu atusaidie.
kwa kuwa mmekubali mbele za Mungu, mbele za baraza hili na mbele za kanisa lake takatifu, sasa naomba mpige magoti kwa ajili ya dua, kwa ajili ya sala. Naomba mkutano wote huu sasa tunyoshe mikono hapa mbele. Hebu tuombee wateule hawa na idara hizi. Naomba omba kwa sauti, omba kwa mzigo, omba kwa kumaanisha.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe Mungu wachunguza na kuangalia mioyo. Wewe si kama mwanadamu. Mwanadamu anaangalia kwa nje, lakini wewe Mungu unaangalia roho. Hawa ndugu zetu ambao wamewekwa wakfu leo, wanawekwa wakfu leo, wewe umechunguza mioyo yao, umeona na tayari Baba unawaandaa kwa ajili ya kutumika kama walivyokiri kwa vinywa vyao. Wanaomba msaada wako, wanasema kwa msaada wako Baba, kwa msaada wako Yesu, kwa msaada wako Jehova, kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu watatimiza majukumu yao. Leo tunawaombea Baba, tunawaweka wakfu, tunawaleta mikononi mwako. Roho wa hekima awe juu yao, roho ya maongozi ishuke juu yao, maana wewe Mungu ndiye umwezeshaye mwanadamu kuyafanya mapenzi yako. Waweza kumchagua mwanadamu ambaye akaonekana hawezi, lakini unamwezesha. Tunawaleta wateule hawa, tunawaleta mbele zako. Naomba uwavike silaha za kazi, uwavike Roho wako, uwavike nguvu zako. Ee Mfalme wa falme, asante Bwana. Mkutano huu sasa unawaweka wakfu watu hawa. Naomba Yesu Bwana, tembea nao Baba katika magumu yao, usiwaache Baba. Umesema katika neno lako utakuwa pamoja nao katika mapito yao Baba, hutawapungukia, utasimama nao. Ee Yesu, tunaomba makubwa yakaonekane katika utumishi wao Baba. Tunaleta mbele zako sasa, Roho wako mwenye nguvu akatembee pamoja nao, pamoja na wake zao na waume zao, maana wewe umeichagua nyumba zao kuwa nyumba za utumishi, kuwa nyumba za utumishi Baba. Wasaidie hata watoto wao, wasaidie wake zao, wasaidie Baba waume zao. Tunasihi Baba, wakawe na roho ya umoja katika kukutumikia wewe, wakawe na roho ya umoja katika kuifanya kazi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, naomba Bwana asiwepo yeyote ambaye atapungukiwa na neema yako. Ni neema yako tu Bwana itakayowawezesha Kutembea katika miaka hii minne, miaka minne iliyo mbele yao, kwa ajili ya kutimiza makusudi yako Yesu, katika jina lako Yesu. Tembea nao, tembea pamoja nao, nguvu zako Yesu zishuke juu yao, upako wako Yesu ushuke juu yao, upako wako Yesu uende pamoja nao, vipawa vyako Yesu vikatembee pamoja nao. O shaikabosekaba rikamayadate maila shekanabo oriseikataba vaila detesheritaba rikamayakantabo oriantashekaba maila shekantabose rikamayashekabo oriantarabasekabo. Sante Baba, Sante Roho, Sante Yesu, Sante Bwana. Naona umemwaga nguvu yako inamiminwa, mafuta yako yanamiminwa, yanamiminwa ndani ya mioyo yao. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanamiminwa ndani yao Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana yale yasiyowezekana yatakwenda kuwezekana Baba, kama ambavyo Yesu, kama ambavyo Mungu ulimtuma Samueli kwenda kumimina mafuta kwa yule mtoto Daudi. Jioni ya leo, jioni ya leo waona wakimiminiwa mafuta, waona mafuta yako Baba yatakayowafanya wakasimama kwa ujasiri. Mafuta hayo leo ni Roho wako Mtakatifu, mafuta hayo leo ni Roho wako akawe pamoja nao. Sante Yesu, sante Mfalme, sante Mungu mwenye nguvu, sante Baba wa milele. Nani Mungu kama wewe? Hakuna yeyote ambaye wewe ulimchagua Baba akashindwa. Naomba Baba wasaidie kushuka na wakawe na kiu, wakawe na shauku katika kazi yako, shauku yao ya kutaka kutumiwa na wewe ukaijaze, ukaijaze. Njaa yao ya kutaka wewe unaonekane Bwana, ukaijaze, ukaijaze, ukaijaze juu yao, ukaijaze Baba. Tunatamka sasa mafuta yako Baba yakitiririka, yakitiririka, tayari kwa kazi Baba. Wakiondoka hapa wanakwenda shambani wakiwa na ujasiri kama wana simba. Baba, asante, asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana uokoae, asante Bwana utendaye. Na kuona Bwana unafanya, na kuona Baba hata kuwepo mdhaifu tena, hata kuwepo mwoga tena. Ninajua sasa wanavikwa roho ya ujasiri, roho ya ujasiri inashuka juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea sasa, pokea vipawa, pokea karama, pokea hekima, pokea maarifa, pokea busara, pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Mfalme. Asante Bwana, tunaliona wingu lako limetanda juu yao kwa ajili ya kazi watakayoenda kuifanya. Baba, tunashuhudia nguvu zako zikitembea juu yao katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Tunawaacha chini ya uwepo wako, na mkutano wote tuseme amen. Hebu shangilia sasa, maana huu ndio wakati wa kushangilia kwa ajili ya mashujaa hawa, kwa ajili ya mashujaa hawa. Haleluya.
Wapendwa viongozi wateule wa idara kitengo cha kuratibu maombi Ya kanisa la nchi na kamati ya kuratibu uanzishwaji wa idara ya mziki na sifa, wakurugenzi, makamu wakurugenzi, makatibu, watunza hazina wa idara taifa, viongozi wa kitengo cha kuratibu maombi ya kanisa la nchi na viongozi wa kamati ya kuratibu wa uanzishwaji wa idara ya mziki na sifa. Sasa nawabariki na kuwaweka wakfu katika jina kuu lipitalo majina yote na kuwathibitisha ninyi katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God kuwa viongozi, na watia moyo muifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kundi la Kristo Yesu. Sasa nawaweka wakfu katika jukumu hili katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na la Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen.
Amen.
Sasa tutakwenda kuwapa vifaa vya kazi hatua kwa hatua. Pokea Biblia hii ambayo ni neno la Mungu. Ufanye bidii kuisoma, kuifundisha na kuonya. Uyatafakari yaliyomo katika Biblia hii. Ujitahidi sana katika hayo, ili maagizo yake yawe dhahiri kwa watu wote. Jiangalie nafsi yako, uangalie na mafundisho yako, ukae katika hayo na kufanya bidii, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa na kujiponya nafsi yako na wale unaowaongoza na wanaokusikiliza. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo humo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu awabariki na kuwapa hekima, maarifa na busara katika wajibu huu wa kipekee ambao Mungu amewapa. Amen. Pokea dira hii ya maendeleo ya miaka 13 ya Tanzania Assemblies of God iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Utakitumia kitabu hiki ili kuweka mikakati ya kuivuna Tanzania na kuleta uamsho mkubwa, na hivyo kumtafuta Bwana na nguvu zake na kuchochea moto wa mafuriko ya Roho Mtakatifu katika kanisa na taifa lote. Amen. Pokea kitabu hiki cha mwongozo wa idara husika kilichopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Mtakitumia kama mwongozo wa idara kuweka malengo, mikakati ya kuendeleza na kufanikisha mambo yote ya kanisa kupitia idara na kitengo unachokiongoza. Amen.
Mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG, wajumbe wa baraza kuu wa baraza hili la waangalizi na kanisa lote la TAG, naomba nilete kwenu uongozi kamili sasa wa CAs, idara ya mabalozi wa Kristo. Naomba muwapokee kwa makofi na vigelegele. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, naomba sasa niwalete kwenu viongozi wa kamati maalum ya kuratibu uanzishwaji wa idara ya muziki na sifa ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Naomba baraza hili na kanisa lote la TAG muwapokee kwa ndelemo na vigelegele. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, sasa nawaleta kwenu viongozi kamili wa idara ya elimu taifa. Naomba baraza hili liwapokee kwa ndelemo na vigelegele. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, sasa naleta kwenu uongozi kamili wa idara ya wanawake watumishi wa Yesu. Naomba kanisa zuri la TAG muwapokee kwa makofi na vigelegele. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, sasa naleta kwenu uongozi wa idara ya umisheni taifa. Naomba baraza hili liwapokee na kanisa lote kwa makofi na vigelegele. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, sasa naleta kwenu rasmi uongozi wa CASFETA Taifa. Naomba baraza kuu kwa makofi na vigelegele muwapokee. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, naleta kwenu sasa uongozi wa idara ya watoto taifa. Naomba baraza hili na kanisa lote la TAG muwapokee kwa vigelegele na makofi mengi. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, naleta kwenu uongozi wa idara ya wanaume CMF Taifa. Naomba baraza hili liwapokee kwa makofi na vigelegele vya shangwe. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG, naleta kwenu uongozi wa idara ya uinjilisti taifa. Naomba baraza hili kwa makofi na vigelegele mpokee uongozi wa uinjilisti taifa. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu wenu mkuu, naleta kwenu uongozi kamili wa idara ya wanafunzi na maandiko. Naomba baraza hili na kanisa lote la TAG wapokee kwa makofi na vigelegele na ndelemo. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu wenu mkuu, ninaleta kwenu uongozi wa idara ya miradi na maendeleo taifa. Naomba mkutano huu wote wa baraza uwapokee kwa makofi na vigelegele. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu wenu mkuu, naleta kwenu kamati ya kuratibu shughuli zote za maombi ya uamsho na mengineyo kwa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Naomba baraza kuu lipokee kwa makofi na vigelegele.
Sifa na utukufu apewe Bwana wa mabwana.
Kama ngoja sasa, kama una maua, kama una hela, kama una chochote unataka kumpongeza mmoja wapo au wote, unaruhusiwa. Na baada ya pongezi itakuja tendo la picha. Karibuni.
Sifa na utukufu apewe Bwana wa